Naitwa Francis Magembe, kaimu mkurugenzi halmashauri ya mji Mafinga. Leo tulikuwa na ziara ya kamati ya siasa ya wilaya na tumetembelea miradi mitatu. Lengo kuu ilikuwa ni kuangalia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa na halmashauri ya mji Mafinga. Mradi wa kwanza tulioutembelea ni mradi wa uwekezaji. Hili ni eneo lililotengwa na halmashauri kwa ajili ya uwekezaji wa viwanda. Ni eneo ambalo lina ukubwa wa ekari 144.4. Tayari limeshapimwa na liko tayari kwa watumiaji mbalimbali. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wote walio tayari kuwekeza katika halmashauri yetu waweze kuwekeza katika eneo hili la viwanda. Mradi wa pili ni mradi wa ujenzi wa shule ya msingi Kikombo. Kimsingi shule hii ilijengwa tangu mwaka 1974, lakini shule hii ilikuwa na changamoto kubwa. Ilikuwa ilijengwa katika eneo ambalo ni oevu. Kwa hiyo haikuwa na mazingira salama kwa ajili ya kujifunza kwa wanafunzi wetu. Kwa hiyo tuliamua kuihamisha kwa kushirikiana na wananchi wa kijiji cha Kikombo baada ya kuwa tumeshapata eneo lingine. Kwa mpaka sasa hivi ujenzi unaoendelea ni ujenzi wa madarasa 4 na ofisi 2 za walimu, na ujenzi umeshafikia hatua ya kupaua kwa ajili ya jengo moja lenye madarasa mawili na ofisi moja, na lingine liko kwenye hatua ya ujenzi linaendelea. Na tunatarajia kwamba mradi huu hadi kufikia mwezi wa 7 mwishoni au mwezi wa 8 mwanzoni utakuwa umekamilika kwa hatua hizi za awali. Kwa hiyo tunaendelea hatua kwa hatua. Baada ya muda madarasa yote yatakamilishwa na miundombinu mingine itakamilishwa ili kusudi shule hii yote ihamie kwenye eneo ambalo ni salama zaidi. Mradi wa tatu ni mradi wa ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD. Mradi huu uko katika eneo la Ifingo, kata ya Kinyanambo. Mradi huu ulipokea fedha shilingi milioni 150 na ujenzi wake sasa umefikia hatua ya upauaji. Mradi huu ukikamilika utakuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi wa kata ya Kinyanambo, kata ya Rungemba na kata zingine zinazozunguka eneo hilo. Eneo hili lilikuwa halina huduma za afya kwa muda mrefu ukilinganisha na mahitaji makubwa ya eneo hili. Na hapa tunalenga kujenga kituo cha afya. Tumeanza na hatua za awali ambazo ni ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD.